So kuna huyu msichana anaitwa Msoo Angelah. Juzi juzi amekuwa akitrend sana ikichapishwa kwamba ilikuwa inasemekana Msoo ameuawa na boyfriend yake tu baada ya boyfriend yake kurudi kutoka wapi? Mayolo, kutoka majuu kazi. Na ikatangazwa hata kwa ma TV na kila mahali na ikatrend sana. Na so mi nikasema wacha nifanye kwanza uchunguzi hapa kule hapa kule nijue ni kwa nini Msoo aliuawa baada ya boyfriend yake kukaa miaka kadhaa akifanya kazi majuu. Na kurudi hivi na anamuua. So mimi kufanya hivyo nikaenda kwanza kwa ma comment section, kwa ma comments za hizo mavideo, nikapata watu wengi wana support huyu kijana, wanasema ame do the right thing. So kumbe Msoo kitu alifanya, huyu Msoo alikuwa anatumiwanga pesa na boyfriend wake. Huyu mzee wake akiwa kule majuu alikuwa anatumia Msoo mshahara yote yote yenye alikuwa analipwa. Anatumia Msoo, anamwambia oh, Msoo hii ni ya hii ni ya hii, sanya hizi pesa. Anamuuliza imefika ngapi, anamwambia imefika 500,000, hii ni 500,000, fanya hivi, fanya nini, fanyia hii mradi. Msoo anafanya, anamdanganya, anampigia picha, anamtumia, akimwambia mradi yenyewe nimeifanya ndo hii. Kijana akaendelea kumtumia pesa, akaendelea kumtumia pesa yani kila muda ama kila wakati yenye huyu jamaa alikuwa anapata mshahara, alikuwa na make sure ametuma pesa zote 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 ametumia huyu Msoo anajiita Msoo Angelina nini, Msoo Angelah. So akakuwa anatumiwa pesa, anatumiwa pesa, Msoo anafanya nini? Anamdanganya kwamba ameweka biashara, mara amenunua shamba, mara amejenga. So kijana anapiga bidii, anapiga bidii, akakaa huko miaka kadhaa akijua yenyewe nikirudi home sitarudi wapi? Sitarudi tena kazi huku. Na amemdanganya until the last minute. So kijana imehappen akarudi. Venye alirudi juzi juzi, akakuja akapigwa na butwa. Sababu huyu kijana venye alirudi alikuja akagundua ama akapata Msoo kumbe alioleka. Hiyo miaka yote, muda yote Msoo amekuwa akimdanganya, amekuwa kumbe ameoleka na amekuwa na mwanaume mwingine mpaka wamezaa naye mtoto. Sasa hapo ndo ikapelekea huyu kijana akajam, kijana akakasirika, kijana akaumwa na hasira kukumbuka mateso yote amepitia huko majuu, akakumbuka yeye kwa bangi yake haina kitu hata ndururu. Pesa yote yenye alikuwa anafanyia kazi alikuwa anatumia huyu msichana akidhani msichana anafanya nini, amewekeza hapa Kenya. Maana alikuwa anamdanganya mara oh, tumenunua shamba ndo hii, anamtumia picha, anamtumia ma details, haya anamdanganya kidogo kidogo, nimejenga nyumba ndo hii, haya kidogo kidogo nimefungua biashara. Sasa kijana alikuwa anatumanga, akipata tu hivi dola analipwa nazo, anatuma zote Kenya na anatumia huyu bibi yake akijua anajenga future. So amerudi akashangaa, kumbe pesa zote alikuwa anatuma huyu msichana alikuwa anatumia hiyo pesa kwa nini? Kwa mwanaume mwingine. Kuna mwanaume alikuwa amemweka ambaye alikuwa ni ex wake before wafanye nini, wapatane na huyu, unaona. So kumbe alirudia ex wake na wakaanza kumove on na wakaanza kufanya nini, na wakaendelea na maisha. Na wakaendelea na maisha. Na ndio maana unaona hata ukienda kwa hizo mavideo, hata ukitaka kuenda unaweza enda ukasearch hapo Angelah. Ukisearch Angelah utapata video zake pale hivyo, na watu wana comment, watu wanaona yenyewe alikosea. Kama kuna comment fulani hapa nimesoma na yenyewe nikaona ndio maana watu wanaumwa kwa sababu venye huyu msichana alifanya hivyo. Kuna huyu jamaa anasema I'm sorry to say this but hata kama ni mimi, that is exactly what I will do. Mimi kwanza nabonda kichwa kabisa ku make sure there is no room for survival. Juu there is no way the man struggle in a foreign country to make a living. Anakutumia pesa as his woman na wewe unakula hiyo pesa na mwanaume mwingine. It's more than painful. I support what that man did 1,000% cause ati cause what? Cause I know much pain he was going through. Unaona, huyo ni Walter alikuwa ana comment akielezea hivyo hivyo.
So na hapo ndo naye mi nikajiuliza swali. Hmm? Kando na wanaume, ukilinganisha percentage yenye wanaume, I'm talking sasa now the facts, kitu yenye inaendelea. Tukilinganisha the percentage ya wanaume wako mayolo, wenye wako majuu, wenye wanakuliwa pesa na bibi zao, na percentage ya wasichana wetu, hmm? Wasichana wenye wako huko majuu ambaye pia wanakuliwa pesa na nini, na vijana ama wanaume wenye wameachwa Kenya, hmm? Hatujawahi sikia hata siku moja ati imehappen kuna msichana amekuliwa pesa Kenya au akiwa huko Saudi Arabia ama wapi ama Qatar ama wapi, alafu akarudi Kenya akapata mzee yake amefanya hivyo, akafanya revenge akamuua. Haijawahi happen, na ni wengi tunasikia wanakuliwa pesa zao, wengi wanakuliwa pesa zao wasichana, hmm? So hata kama tuna support huyu the ex ama mwenye ameua Angel, mwenye ameua angelah, hmm? Kuna hao wasichana pia nao wanakuliwa pesa, hmm? Kuna wasichana wengi wanakuliwa pesa huko majuu, wanakuliwa pesa, wanarudi Kenya wanapata hakuna kitu yoyote na hawezi fanya kitu yoyote, ishaisha, ishaisha, jamaa asha move on, jamaa ashapata bibi mwingine, na unalia na unabaki hivyo, unaamua kurudi huko juu, wengine wanaamua kujiua wenyewe. So kusapoti huyu jamaa ati kitendo yenye alifanya ni fiti, ai, hapo naye hakufanya poa, kwa sababu kuna wasichana wengine pia wanauawa. Lakini hata hivyo naye bado hiyo pia ni makosa upande zote. Iwezi kuwa mwanaume ati ana struggle ama demu ana struggle, ama acha niseme mtu ana struggle akiwa huko majuu, anatuma do zake, alafu wewe unamdanganya, unamdanganya ile design, una invest, unamuinvestia, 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 but deep down unajua ukweli hakuna kitu unafanya, wewe tu unamchezea, unamkula pesa yake, hmm? Yaani hauna huruma, huyu mtu umeturn unakaa tu kama hauhurumii hata hujali. Huyu msee atatoka huko akuje afanye nini? Atatoka huko akuje, yani situation venye atafeel, hmm? So angelah, hiyo ndo kitu imefanya, imesababisha yeye auawe. Na saizi unasikia mavijana pale hivyo kwa comment section wanasema huyu kijana asijaribu kukamatwa, huyu kijana asijaribu kupelekwa ndani, kwa sababu hata wakimpeleka ndani ama akishikwa, watu wataandamana, wataandamana justice for huyu kijana, kwa sababu yeye ati amejifanyia justice yake chenye ilikuwa inafaa. Haizi kuwa alikuwa na struggle kutuma pesa zote alafu inakuliwa huku na dem ashaoleka. But hata naye kuchanua nini, kufanya nini, kuchanua majamaa wako huko juu ama na wasichana wako huko juu, eh? Wewe itakuwaje ati unafanya kazi, unatuma pesa zote na hauifuatilii deep down, yani unafanya kitu kienyeji, hakuna mtu mwingine umemhusisha mwenye anaweza fuatilia hiyo story ujue kama yenyewe ni ukweli hii kitu tunafanya ama hii mradi tunafanya ni ukweli inafanyika ama ni propaganda, hmm? Sababu hata hivyo msichana bado anahitaji justice, kijana anahitaji justice. So tukisema ati tulalie upande moja tutetee huyu kijana kwa sababu amefanya the right thing, bado is not the right thing kuchukua uhai ya mtu kwa sababu amekula doo zako na mwanaume mwingine. Kuchukua hiyo uhai si ati hiyo ni justice poa ati pia amefanya, hmm? So anyway guys, thank you so much for watching. Nawapenda sana, endeleeni kusupport BIGY TV, subscribe hapo, like and comment.